Manula, hivi karibuni umeposti bwana, kuna watu tutaenda Morogoro. Mimi mwenyewe nimezaliwa Morogoro. Morogoro kule kuna nini? Mnaenda kurudisha kwa jamii, mlienda kufanya jambo gani? Naona tagi la wachezaji wengi sana Morogoro.
Yeah, kitu ambacho kilikuwa kinaenda Morogoro ni sisi watu wa Kilombero. Nadhani wengi wanaanza kufahamu taratibu, lakini tangu tumeanza mpaka sasa tuna huu mwaka wa nne kama sikosei kucheza mechi zile. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuongezeka ukubwa na tunazidi kupata wachezaji wengi zaidi ambao wanaweza kwenda kutusupport. Na kikubwa ni kuhamasisha michezo kwenye wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, na kuwafanya wazazi wajue kwamba saizi mpira wa miguu umekuwa ni ajira au michezo kwa jumla imekuwa ni ajira. Kwa hiyo tunawakaribisha wachezaji wenzetu kutoka mikoa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, kualika Kilombero ili kuweza kufanya baadhi ya ndoto za washabiki wetu, washabiki wa Kilombero ambao wanapenda vilabu vingi Tanzania, wanatamani kuona wachezaji hao, wanatamani kuwa wanakuja Dar es Salaam uwanja wa Taifa kuona wachezaji wao, lakini wanashindwa kulingana na hali zao za kiuchumi. Kwa hiyo mimi kama mwana Kilombero ambaye niko na fursa ya kuwa na hao wachezaji, kuwa pamoja, kuweza kuzungumza na kutengeneza urafiki. Kwa hiyo imekuwa fursa pia kuzaliwa kwangu Kilombero, na wao pia imekuwa fursa kunitumia mimi kuweza kuwapata wachezaji hao, na kama nilivyosema awali, hasa ni kuhamasisha michezo Kilombero. Yeah. Kwa hiyo tumeanza, bado tunaanza kiugumu ugumu, lakini nadhani kadri tunavyozidi kwenda hilo tamasha linazidi kuwa kubwa, na imani huko mbele tutakapopata udhamini zaidi, basi tutawafikia jamii kama lengo letu linavyotaka. Lakini kwa sasa tunaanza kwa ugumu, tunatoa fedha zetu mifukoni kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda.
Nikutakie kila la heri, lakini tumalizie hapo, uende ndani. Ndani kuzuri bwana, nimeenda mimi, nimetangulia, kuna mambo mengi mazuri. Wazungu wanasema reals recognize reals, fighters recognize fighters. Wanaofanya vizuri wanawatambua pia wanaofanya vizuri. Manula, umekuwa golikipa bora misimu mingi iliyopita, umekuwa msimu wa tofauti safari hii. Mdogo wako Mshery amekufikia kwa clean sheet kama siku kuzidi. Yupo Djigui Diarra pia wa Yanga ambaye ana clean sheet nyingi kuliko wewe. Inakupa changamoto gani hii Manula kuhakikisha na wewe msimu ujao unarudi kwenye kiti chako ambacho wengi wamekuzoea?
Yeah, mi nadhani kwa kama una kumbukumbu vizuri, kwanza nianze na kuwapongeza wale ambao wamefanya vizuri, akiwemo Mshery na Diarra ambao wako juu yangu kwa clean sheet, kwamba wamefanya kazi nzuri, wamejituma, wameweza kusaidia vilabu, wameweza kusaidia timu yao na kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo kwangu nawapongeza na nawapa hongera kwa kile kikubwa walichokifanya. Ukinizungumzia mimi, kama nilivyosema, msimu uliopita niliweza kufanya interview na nikaambia watu Manula tena leo sio mtu ambaye nafikiria tuzo ya goalkeeper bora Tanzania, kwa sababu hata nikitangazwa kipa bora Aishi Manula hamna mtu tena anayeshtuka kuona kwamba ishazoeleka.
Ishazoeleka.
Kwa hiyo wanataka kuona kitu mtu mwingine ambaye anasimama, na mimi kwangu niliwaambia kwamba focus kubwa naweka kwenye mashindano ya kimataifa, na ndio hicho kitu ambacho na wish sasa kuna kupata kitu kipya hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo na nilikuwa najitahidi kupambana kadri ya uwezo wangu kuona nafikia malengo na ndoto ambayo nimejiwekea. Na hata ukiangalia kwenye ligi msimu huu ni msimu ambao nimecheza mechi chache zaidi kuliko misimu mingine yote imepita. Yes, kwa sababu moja ya sababu pia ni hiyo kwamba kwenye ligi sio kitu ambacho tena mimi kwamba nataka niwe best goalkeeper, best goalkeeper, best goalkeeper. Leo hii tunaona ndugu yangu brother yangu Beno Kakolanya yuko kwenye tuzo, anawania tuzo ya goalkeeper bora wa mashindano ya FA. It means kwamba safari pia naye amepata nafasi ya kucheza, na ndio maana leo hii naye yuko kwenye tuzo, tofauti na msimu uliopita ambao kote niliweza kuwania mimi. Kwa hiyo pia inaonyesha kwa jinsi gani kwamba focus yangu iko kwenye mashindano ya kimataifa na kuhakikisha kwamba Simba tunafanya vizuri, tunafanya wonders kwenye mashindano ya kimataifa na ikiwezekana tufike malengo nusu finali na finali. Hiyo ndio target kubwa ya klabu, na hata mimi pia ndio target kubwa yangu, kwa sababu huku kwenye ligi watu wengi wanaona sasa Manula yani huku ushafika mwisho, hamna kikipi ambao unaweza ukafanya watu wakashangaa. Kwa hiyo nirudie kusema nawapongeza wale wote ambao watapata tuzo leo kwamba wamefanya kikubwa, wamefanya makubwa kuhakikisha timu zao zinapata matokeo na wanapata vikombe.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha advertising.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.